Najisikia vizuri sana kwa sababu sehemu yote ambapo inanikutanisha na watu tofauti alafu wenye vibe nzuri, mimi ninakuwa nafurahia sana kuwepo.
Ni kitu gani ambacho umekipenda kwa siku ya leo kutokea Bob Park?
Hakuwa na sehemu kama hivi mpya ambapo unaweza tukaangalia tukapata movies tofauti, kwa sababu sehemu kama ilikuwepo kubwa ni ya pale nani Kinondoni na hapo Sinza, ila kama tunakuwa tumesogezewa na huku sehemu za karibu pia inakuwa ni vizuri zaidi.
Ni movie za namna gani ambazo wewe huwaga unapenda sana kuzitazama?
Movie ambazo napenda sana kuzitazama, movie za action. Kuna movie fulani ile ikianza tu hivi inaanza kuandika Morocco. Inaanza kuandika, kuna movie fulani hivi za kinyama sana nakuwa napenda. Yeah.
By the way, kuna imekuwa ni ndoto kubwa sana kwa baadhi ya wasanii upcoming artists kufanya kazi na Majani, P-Funk Majani. Nataka nijue connection ya Majani uliipata wapi?
Majani nimekutana naye Instagram, ambapo ilikuwa ni kipindi ambacho mimi na promote kazi zangu tofauti sasa kupitia Instagram, kwa sababu nilikuwa mkoani Shy-Town. Kwa hiyo nikawa na promote kazi zangu kupitia Instagram, ndo ambapo aliniona na akanicheck, tukaanza mawasiliano mpaka nika move mpaka kuja Dar na tukaanza kufanya kazi rasmi. Yeah.
Labda Majani wengi walikuwa wana mtazamo tofauti kwa sababu Majani ni mkali, ni producer ambaye dakika sifuri kama ukiwa mzinguaji na kuzingua. Ni mtu namna gani kufanya naye kazi na toka umemapproach mmeanza kufanya kazi mpaka sasa hivi?
Kwa mimi huwa napenda sana kumjaji mtu kwa namna ambavyo mimi nimekuwa naye kuliko kwa kile ambacho nakisikia kwa watu. Kwa upande wangu mimi nimekutana naye, tumekuwa tukiishi vizuri na yeye amekuwa akinitreat kama mwanae kabisa. Kwa hiyo amenielekeza na amenifundisha vitu vingi zaidi na tumeweza kufanya kazi vizuri katika namna nzuri, yani hamna kitu chochote ambacho sio kizuri ambacho nimeki experience nikiwa pale nafanya naye kazi.
Okay, Majani amewasimamia wasanii wengi sana, kuanzia kwenye kuna Nature, kwenye lebo yake ya kwanza kabisa wakati anaanza masuala ya kuproduce.
Yeah. Yeah.
Vitu gani amekwambia vya kuzingatia sana kwa sasa?
Naangalia katika vitu ambavyo vimehappen kwa wasanii wengi wa zamani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima nielekeze kwamba kulikuwa kuna watu fulani ambao walikuwa wakubwa sana na kwa nini walikuwa wakubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo najifunza kila siku, na kuna wengine ambao ilitokea kuna mahali waliteleza sehemu, kuambia kwamba fulani kuna vitu fulani na vitu fulani sio vizuri sana ambavyo utakutana navyo kwenye industry, vinaweza vikakukwamisha kwenye safari yako. Kwa hiyo yote hayo yanazidi kuniweka katika nafasi ambayo mimi ninakuwa katika namna nzuri ya kuifukuzia dream yangu bila kupoteza direction ambayo ninakuwa ninaelekea.
Ni msanii gani ambaye amekuwa akimtumia kama kigezo cha kukushauri, anakwambia labda unamwona msanii fulani alipita huku na huku akateleza, kwa hiyo usipite njia zile?
Yeah. Siwezi nikasema moja kwa moja ni msanii fulani ambaye ametumika kama mfano, lakini Bongo Records imekuwa na wasanii wengi sana. Ukifuatilia wasanii wengi ambao wamefanya vizuri katika kipindi kile, wengi wamepita pale kwenye mikono ya Bongo Records. Kwa hiyo wale wengi, kwa hata sisi kwa sisi tunavyofahamu, wanaweza wakawa yani ni mfano mzuri sana kwa kila msanii ambaye anakaa kipindi hiki, kwa kuangalia nani amepita katika njia nzuri na amesimamaje mpaka sasa hivi, na nani ambaye tumeona kwa namna moja au nyingine ameteleza. Yeah.
Competition ya rap kibongobongo unaionaje?
A competition ipo na ni kitu ambacho nakifurahia sana kwa sababu ni lazima kiwepo ili mziki wetu uzidi kusogea na kufika sehemu fulani ambapo inatakiwa. Yani si wenyewe tukiwa tunachallengeana, kuna namna fulani tunakuwa tunaongeza nguvu ya kuendelea kupambana tufikishe industry yetu pale ambapo tunataka tuione inafika. Yeah.
Rapcha kama Rapcha, nahitaji kujua ni kitu gani ambacho unahisi kiko tofauti na warap wengine wote ambao unawafahamu wewe mwenyewe binafsi yako.
Na ni siwezi kwa sababu kila mtu ana kitu chake cha tofauti, yani wote hatufanani. Ndio maana unaweza mimi verse nikaiandika hivi nikaichana, alafu akaichana mtu mwingine hivi vile vile, lakini mimi bado ikaonekana ni kali. Kwa hiyo kuna vitu fulani tunatofautiana tu sana. Kuna neno unakuta kuna rapper kama Mr Blue anaweza kalitaja neno fulani tu hivi kawaida lika sound vizuri sana kuliko akilitaja hata mtu mwingine. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake ambacho yuko blessed nacho. Kwa mimi ninavyoona, kwa nafasi yangu, kwa uandishi ambao niko nao ambao umetokea kuwavutia watu wengi, ni kitu ambacho nakiangalia sana na naona pengine kinakuwa kina utofauti labda na watu wengine.
Okay, kuna ngoma umefanya na Lady Jaydee. Nataka kujua experience ilikuwaje, kwa sababu najua Lady Jaydee ni msanii wa zamani sana na anaujua muziki wa Bongo Flava. Experience ilikuwaje?
Ni moja kati ya kitu kikubwa sana kwenye career yangu na kwenye maisha yangu ya mziki kwa ujumla, kufanya kazi na Lady Jaydee. Ni mtu ambaye nimekuwa nikimtazama. Kama unaweza kufuatilia, kuna clip nilishare kwenye Instagram yangu 2003, nilikuwa nacheza wimbo wa Lady Jaydee nikiwa mdogo sana, then miaka imepita, nimekuja leo nimekutana naye studio, tumeweza kurekodi kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kihistoria kabisa na siwezi nikakisahau. Kwa hiyo na kimeniongezea ukubwa fulani, kimenipa status fulani kutoka kwenye ile dogo fulani tu ambaye anachana hivi kawaida, kuwa kutambulika kabisa kwamba ni msanii wa Bongo Flava ambaye tunaona kabisa ana biography fulani, ameweza kufanya kazi na Queen of Bongo Flava Lady Jaydee. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwenye career yangu.
Okay, swali langu la mwisho, Rapcha ni msanii gani wa hip hop kibongobongo unamwangalia na unatamani kufika pale ambako umefika na unadhani ukifika utafanya vizuri zaidi ya alivyofanya?
Nawatazama watu wengi sana kwa sababu nimekuwa nikisikiliza sana mziki wa hapa. Kwa hiyo nawatazama watu wengi sana na pengine mimi natamani kwa nafasi yangu ambayo nimeipata kwa kipindi changu niweze kufika katika level kubwa tu zaidi, kwa kuangalia wale wote sehemu ambao wamefika, niweze na mimi kufika, kujaribu kwa nafasi wale walifanya kwa nafasi yao, kwa nafasi yangu pia niweze kufika katika level kubwa zaidi. Ndio kitu ambacho nakiangalia sana.
No question.
Mimi naitwa Suma Bambucha, ni mwakilishi wa maduka yote ya Bob Park na ni mtu wa karibu na Bob Park ambaye nawakilisha na kusimamia shughuli zote zinazohusiana na masuala ya Bob Park. Bob Park ni watu ambao tunahusika na kusambaza movie au vipi? Movie ambazo sisi tuna download kutoka katika website ama site mbalimbali duniani na tunatoa katika quality nzuri. Plani yetu na kitu ambacho tunakifanya ni kutoa burudani kwa wateja wetu wote. Na kitu ambacho umeona tumekilaunch leo, Bob Park Movies ambayo iko hapa Survey karibu na Mlimani City, ni duka ambalo linahusiana na masuala ya movie, lakini ndani yake tumeweka masuala ya vinywaji pia. Lengo ni kuendelea kuwapa burudani wateja wote au vipi? Lakini pia Bob Park ni watu ambao tunahusika pia na ama tunasaidia kuwapa ajira vijana au vipi? Kwa sababu ukiangalia kama ili duka almost lina wafanyakazi si chini ya 8 au vipi? Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajaribu kusupport vijana na kuwapa ajira, lakini pia kuendelea kuhakikisha kwamba tunasaidia serikali katika kukuza ajira na kulipa kodi, kwa sababu hatufanyi bure, tunalipa pia au vipi? Kuna swali lingine?
Mpaka sasa hivi mna matawi mangapi ya Bob Mark?
Bob Park. Mpaka sasa hivi tuna matawi sasa hivi jumla ni matatu. Tuko pale Kinondoni Studio, lakini pia tuko Sinza madukani na tuko hapa Survey. Lakini pia Mwanza tuna tawi moja ambalo liko pale mtaa wa Ghana, na tunataraji kuwa na matawi mengi katika mikoa tofauti tofauti, Mungu akisaidia. Pia mwezi ujao tunaweza tukawa na tawi jipya katika mkoa mwingine. Kwa sasa hivi hatuwezi kusema ni mkoa gani, kwa sababu unaweza ukasema alafu ukichelewa kidogo kutoa wateja wanakuwa wanalalamika. Lakini tumeplani kufikisha maduka yetu katika mikoa yote ya Tanzania.
Kwa yule ambao wafahamu huduma zenu huwa mnazitoaje kwa watu wa mbali ambao wako nje na maeneo haya?
Okay, kwanza mara nyingi huduma zetu tunazitoa kwa njia ya kusupply watu wa karibu. Tuna bajaji ambayo mara nyingi huwa inatembea katika sehemu tofauti tofauti. Gharama ya bajaji ni shilingi 1000. Ukipiga simu kokote ulipo unaletewa. Lakini pia tunasema kistaarabu, tunaangalia ustaarabu, tuna share ustaarabu au vipi? Yaani mfano tunasema bajaji ni shilingi 1000, huwezi kuwa Kibaha ukataka bajaji iende kwa shilingi 1000. Kwa hiyo sometimes tunajaribu kubalance kulingana na umbali, lakini kwa hapa Dar na sehemu za karibu zote huwa gharama ni hiyo ambayo tunaicharge. Na sehemu ambayo watu wako mbali na Dar, ndio maana tunajaribu kuweka matawi sehemu tofauti tofauti, kwa sababu hatutaki kuwa hatuna utaratibu wa kutuma kwenye simu, labda kwenye Telegram na sehemu nyingine. Sisi tunajaribu kuweka matawi ili wateja waweze kuja na wavutiwe na huduma. Ndio maana tunaboresha huduma kila siku.
Hodi, hodi, hodi. Hodi hodi majimboni. Ni msimu wa uchaguzi hapa nchini ambapo wagombea wa nafasi za ubunge na udiwani unadi sera zao na yale ambayo wameyafanya katika kipindi cha miaka 5 ile iliyopita kuelekea kipindi cha miaka 5 ijayo. Global TV Online inakupatia nafasi ya kujinadi na kueleza mipango ya maendeleo kwa wananchi kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu mwaka huu 2020 kwa gharama nafuu kabisa. Wasiliana nasi kwa namba za simu 0784888982 au 0713837506 au 0768601751. Lakini